Mzigo ni mambo ambayo yanakusonga, ambayo yanaondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, ambayo kila ukikaa ukiyatafakari unaona yanakupa uzito hata wa kuwa na nafasi na Mungu, hata wa kuwa na ibada. Ili uweze kuanza safari ni lazima kuna mambo ya kuondokana nayo. Sasa ili uweze kujia ufalme ukapata ya ufalme, lazima cha kwanza uelewe kuna vitu vya kuondokana nayo. Kila mmoja kuna tabia zilizoambatana na kuwa kwako na mazingira yako ambavyo zilisababisha uone ni vitu vya kawaida. Kazi kubwa ya falme huwa zina tabia ya kusababisha watu kuendana na mtindo fulani wa maisha, na wakishaanza ule mtindo wa maisha ambao sio wa kwao. Kwa mfano, nikupe tu mfano, labda umeanza tabia ambayo haikuwa ya kwako. Yule mfalme wa uweza wa anga anachosababisha, kwa sababu ana kazi yake ni kusababisha utawala wa kifalme kwenye eneo lake la utendaji, atasababisha ile tabia wewe uendelee nayo. Kwa ataleta kitu kinachoitwa mamlaka ili kusababisha uwe na ugumu wa kutoka. Na hapo hapo ule ugumu ukiendelea, anaweka tena mzigo mwingine unaitwa ni wakuu wa giza. Kazi yao ni kusababisha kile unachokifanya kisiwe tu kwamba ni tabia, lakini pia kiwe ni desturi pia na utaratibu wa kawaida. Kwa ikishafikia hiyo hali, ule unakuwa ni mzigo ambao kutoka hapo ni vigumu toka. Sasa tangazo hili ambalo linatangazwa hapa, basi tuweke kando, ni tangazo ambalo linatangazwa na Kristo baada ya nuru kuja. Hili tangazo halitoki kabla ya nuru kuja. Tangazo hili la wewe kuweka kando mzigo mzito ni tangazo ambalo linatangazwa kwa watu waliopokea nuru.